Taarifa iliyotufikia kutoka Arusha, jeshi la polisi mkoani humo limetoa taarifa kwa wanahabari ambapo inasema kwamba tarehe 18 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 muda wa saa 11 alfajiri katika nyumba ya shirika la nyumba la taifa lililopo ploti namba 3 na 4 katika soko kuu la Arusha kata ya kati katika halmashauri ya jiji la Arusha, Faisal Salimu Ibrahim mwenye umri wa miaka 19, Muhindi, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Arusha Meru, alijiua kwa kujipiga risasi moja kichwani katika paji la uso katika chumba chake kwa kutumia bunduki aina ya Rifle Winchester inayomilikiwa na baba yake aitwaye Salim Ibrahim mwenye umri wa miaka 56 wanaoishi pamoja katika nyumba hiyo. Chanzo cha kutokea kwa tukio hilo inaelezwa kuwa ni msongo wa mawazo uliotokana na matumizi ya madawa ya kulevya. Aidha, mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru kwa uchunguzi wa daktari. Natoa wito wa makampuni na taasisi na watu binafsi wanaomiliki silaha kutumia silaha hizo kwa umakini mkubwa na pia kuzitunza sehemu sahihi ili kuepusha madhara yanayoweza kutokea endapo zitachukuliwa au kuibiwa na kutumiwa vibaya. Tutawafutia umiliki wale wote watakaozitumia silaha hizo kinyume na utaratibu uliowekwa na ambao watabainika kushindwa kuzitunza, ameeleza ACP Jonathan Shana, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.